Hadi nikaleta mtu hii hapa kwa hii baridi tu, yani ndo akuone. And hata huwezi msalimia.
From US, nimelearn with my man. So unaona the man that I have. Eh?
Simuoni.
This is the man mwenye anafaa kukuwa befitting kukuwa my man, not you.
Yeah, my baby.
And this kid unaweza mweka ukae naye.
Wallahi sikuamini, wallahi aje. Sikuamini wallahi.
First of all,
No, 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 no.
Si usalimia mdomo.
Huwezi sukuma mtoto hivyo. No, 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 no.
Ndio.
Wale mtoto anaita mom. Hmm?
Maji, ameamua.
Eh?
Si hivyo ndo ameamua. Ni sawa, mimi na ngori.
Eh.
Ni sawa.
So iko hivi, Nyambura, ni uombe msamaha genuinely. Ukiomba msamaha genuinely basi ni hivyo. Without that hakuna kitu kama hicho. Ama vipi Andy?
yeah.
Hmm?
Aombe msamaha genuinely. I feel like ako genuine, si ati kuomba msamaha na ina feel like kuna pride ndani. Yeah, ni feel that kuwa ako humble na ako genuine. Anataka kuomba msamaha, si ile ya kujifanya, 'cause I know akiomba ya kujifanya, hata akitoka hapo kwanza atakuwa worse. It means hajasoma lesson yake.
Hajalani.
Yeah, haja learn lesson yake. So nataka kufeel like hiyo sorry yake ni genuine, like akuwe tu so genuine. Yeah.
Daktari, jambo lingine maybe ungemadvise before aanze kuomba, kama ni kuomba msamaha aongee hapa na afunguke roho.
Ndio.
Ungemtaka kumwambia nini?
Huyu Nyambu, kitu lazima afanye yeye, lazima kwanza aongee hapa neno moja, na neno hii mimi nataka aseme kwanza kabla hajaomba msamaha. Enyewe Mungu ni mwema mara tatu, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Na kama hawezi kufanya namna hiyo, asijaribu ati anasema naomba msamaha. Hii hakuna. Hiyo ndio lazima admit kabisa.
Admit.
Aseme hivyo because mi naona ni kama uongo uongo iko kwa roho yake hapa sana. Na akizidi kuendelea hivyo, mimi pia nitachukua tiketi nisakata ya ndege, mimi nitaenda kae hapo. Mvua ikikuja piga yeye hapo tu. Piga yeye hapo tu.
Nyambu, umesikia vile daktari amesema?
Eh, nimesikia.
Amesema vipi?
Niseme Mungu ni mwema.
Na unafaa useme ukiwa
Mara tatu.
Sema kama huko
na moyo wako, si eti nikuseme eti Mungu uko because of saying. Because amesema kwamba ukijaribu kuongea kama unadanganya hapa hivi, hizo miguu zitatoka.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Okay, mbona Mungu ni mwema?
Sijui yeye ni mwema, si anakuanga mwema siku zote.
Example ya Mungu kuwa mwema.
Si kila kitu, sasa hadi tuko hapa juu yake.
Iko sawa?
Ya, kwa sawa sana.
Okay, haijakuwa sawa. You have to talk it vizuri. Hatujakubali. Rudia tena.
Anza mzuri, lakini hapo tena akajafanya hajaongea vizuri sana.
Haya, vizuri, tunataka vizuri.
Mungu ni mwema.
Mbona Mungu ni mwema?
Bwana. Sema neno tatu.
Si ni mwema.
Mungu ni mwema, yes.
Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Sababu ya Mungu kuwa mwema.
Mungu ni mwema.
Si tuko hapa juu yake kumaanisha yeye ni mwema.
Huyo ni one, two.
Ya pili,
Ni mwema juu ya kila kitu ametufanyia.
ametufanyia nini?
Si kila kitu.
Gani?
Kile kitu aina gani?
Kwani nini hajatufanyia?
Because kuna vitu zimefanyika, kuna ajali zimefanyika, kuna vitu zimefanyika, unaelewa? Kuna vitu shetani amefanya, kuna vitu Mungu amefanya.
Hata kama ajali imefanyika bado yeye ni mwema. Kila kitu inafanyikanga juu yake.
So, ina sababu. Haya, so wakati wako kuomba msamaha na kuadmit kila kitu.
Endelea na
Angie, pole kwa kila kitu nimekufanyia. Pole, nilichukua title deed, nilichukua nyumba yako, tuliumiza Michy. Pole kwa kila kitu. I'm sorry. Na sitairudia tena.
Umefeel aje? Imeingia vizuri ama bado?
Anyway. Ni sawa tu.
Hujaridhika?
No.
Hajaridhika. Hajaridhika. Tunataka Angie aridhike.
Aridhike yenyewe.
Sasa ndamwambiaje? Angie, si nimesema pole. Pole kwa kila kitu. Siturudi tu venye tulikuanga ka sisters before. Pole. Sitairudia tena, I promise.
It's okay. Ni sawa.
Sasa.
Are you satisfied now? Are you satisfied?
Not really, but it's okay.
Okay, what's your decision? Are you ready to abaki akuwa in this situation ama atolewe?
Ama
Anything you'll say, daktari will do it. But kwanza hata kabla hata aseme, hebu kwanza tuimbie wimbo moja hapo. Ukisema tupige makofi, tunaweza piga makofi ndio imbe. Kwani utasema? Tuanze na gani? Nikitaka tukupatie the rhythm, tuko hapa tunakupatia vizuri sana.
Sasa anaweza imba. Ni wimbo tu.
Tukupigie makofi ama iko sawa?
Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu, Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu.
Tunafaa kujoin? Ama iko sawa?
Si tumemaliza.
Ingine tena, ingine tena moja. Lakini ulikuwa unaendanga kanisa, mbona ukaacha? Huyu ndiye Mkombero alikudanganya? Mtu ana wapi na Mkombero kusema tu kweli?
Mi huu simjui. Mi niliwaambia nilikuwa.
Ilitokea wapi hadi ikafikia mkapatana Mkombero? What happened? Did maybe someone mwenye alikuchocha akakwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi? Because guys, it's true. Mostly vitu zikihappen kwa family unapatanga mtu anafanya hiyo kitu ni nani? Ni mtu wa karibu na wewe. Mtu anakuambia uchawi, unashinda like what's happening? Mbona nagonjeka gonjeka venye sikuwa nagonjeka? Mbona nikijaribu kufanya kitu hakiendi? Eh? Unapata mtu anakuwa karibu na wewe anakuja kukwambia usijali, kile kitakuwa poa, lakini kumbe behind the back. Eh? Yeye ama vipi daktari? Si umefanya kazi mingi kama hizo?
Kabisa kabisa kabisa.
Unapata huyo mtu mwenye anafanya hizo vitu ni mtu wa familia.
Mtu ule yuko mbali haiwezi.
By the way guys, daktari is a bishop by the way. Eh? Ushawaambia hilo?
Hiyo kabisa kabisa kabisa. Mtu ule anafanyia wewe mabaya ni ule ako karibu na wewe kabisa kabisa. Na wanakula na wewe na wanakunywa na wewe. Ndiye anafanyia wewe Mabaya.
Mabaya.
Mtu hawezi toka huko mbali ajue wewe uko namna gani, uko namna gani, vile wewe uko afanyia wewe mabaya. Ule uko naye karibu ndio anafanyia wewe mambo mabaya yote. Yote yote yote. Hata kuibia ni ule huko. Nani anaweza jua mimi nimefunga makuku hapa, kuku ikuje kuibwa? Ni ule yuko karibu anamwambia ule, kuku ziko hapa karibu 300 kuku. Kuja uchukue 200 kesa apate kama iko tu 100. Ni ule anajua uko kuku zote uko naye ni 300 kuku chicken.
I think guys mmeelewa. Na mkielewa daktari, I think hiyo kitu lazima ifikirie kwa ndani ndio elewe venye anamaanisha. Sio ni kumaanisha tu wewe sasa ukiwa karibu sijui eti vitu zinakuhapenia unaweza kusema ah, kumbe ni huyu ndugu yangu mwenye hapo. Haimaanishi hivyo. Anamaanisha there's a moment kwamba inafikia kwamba wewe unapitia mashida mingi, unashinda like nini na happen. Unakuja kupata mtu ambaye ako karibu na wewe na anafanya nini? Anafanya mambo yote. But amaanisha tu kwamba sasa ukiwa na ndugu yako, ukiwa na dada yako unaishi na yeye ama nini, kila kitu kifanya kibaya ni yeye. No, it doesn't mean like that. But most of the cases inafanyika hivyo. But si wote. Umeelewa? Haya. So daktari anafaa afanye nini next? After kutuimbia?
Ile kitu anaweza
Ama kuomba ni mwisho.
Hapana. Bado aombe msamaha moja kubwa. Uje kitu mimi nashangaa, ambapo akiongea ni kama hajakunywa chai, ni kama alisaa lala njaa one full year.
Na ni siku nne tu.
Nini siku ile tu. Ongea, ongea watu wasikie. Watu wasikie sauti. So hii msamaha anaomba aombe full. Usiombe kitu quarter quarter, one third, hiyo ni ya nini? Omba kitu full.
Omba kitu full.
Full.
Unasikia?
Sauti toke full.
Sasa ndaombaje tena? Si nishaomba mi hata nashindwa sasa ndasema aje? Si nimeomba msamaha.
Vile ulikuwa una ni sawa. Ulikuwa umeomba msamaha lakini sauti na hata mimi nilijaribu.
Omba kwa sauti seme Angie, my sister.
Mimi nilijaribu. My sister.
I'm so sorry. Mungu amefanya haya yote. Eh? I'm sorry.
Yeah.
Naomba nisamehe, sitawahi rudia.
Sita. Sasa unasema kidogo ni kama mtu
Eh? Eh? Ama uko ready utawahi rudia? Utawahi rudia?
Narudiaje? Siwezi rudia.
Huwezi rudia. Haya basi ongea na yeye hapa tukimaliza hapa hivi. Ndio tuone kama daktari atakutoa miguu ama itakuwa vipi.
Yeah.
Angie, pole kwa kila kitu. Pole kwa kila kitu nimekufanyia. Naomba unisamehe na sitawahi rudia tena. Na naweza taka turudi venye tulikuanga kaa sisters. Na pia daktari, pole kwa kila kitu. Pole kwa kukuongelesha vibaya. Pole.
Are you satisfied now?
It's okay. Nimemsamea. Sababu hata Bible yenyewe inasema tusameane 70 times 77 times.
Umemsamea.
So I'm good. Yeah.
Daktari, yeye anasema ameridhika.
Kama ameridhika, unajua mimi nafuata tu mambo yake. Siwezi kuenda kinyume cha maneno ile anatoa kwa mdomo yake. So akiongea hivyo mimi pia ni sawa. I'm satisfied me also.
Haya, tuombe.
Maombi tu aombe.
Tuombe. Alafu na daktari akuombea akutoe hizi manini.
Yeah.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, the kingdom come, thy will be done on earth as it is done in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us.
Amen.
Lead us not temptations, but deliver us from evil. For thy is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen.
Amen. So, daktari, umekubali atolewe hii miguu?
Okay, yeah.
From isikuwa ni pressure ya mtu yoyote. Because wewe ndio ulisema unataka kuongea na daktari.
Si pressure. Atolewe hiyo miguu. Arudi back to normal. Yeah.
Arudi back to normal. Haya. Na daktari alisema hapa chini kuna kitu kimechimbiwa hapa, sio? Kinafaa kitolewe, sio? Haya, ni sawa. So daktari, naweza muombea basi miguu itoke, kila kitu kiwe sawa.
Ni Mungu Baba, nakuomba siku ya leo, unaona mtoto yako yenyewe alisema ya kwamba alifanya makosa, akafanya makosa, akafanya makosa, akaomba tuachilie yeye makosa yake Baba. Sisi wenyewe kama binadamu tumewaachilia yeye, siku ingine asirudi Baba. Najua wewe ndio unajua kila kitu hata kuliko sisi Baba. Mtoto wako ameshakuwa na hizi Baba, vile amekuwa naye na ameomba msamaha. Hata mimi nasema leo hii kama hizi vitu inaweza toka na uwe na mabadiliko, na ameshaomba atakuwa na mabadiliko. Naomba machache ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Amen.
Kai, haki mguu zangu zimerudi. Haki asanteni.
Eh?
Haki Angie, asante.
Ala.
Haki asante.
Zimerudi?
Daktari asante, asanteni.
Si unaona hata anaweza simama, gosh. Hebu ruka ruka kidogo. Ah, look at you.
Asanteni.
You've learned from your mistake. Eh?
Poleni, si nimesema pole, sitairudia tena.
Eh?
Sitairudia tena.
Utairudia. Mbona vitu ulikuwa umejiweka, angalia sasa.
Na vile uko na beautiful legs. Zilikuwa zimegeuzwa kuwa beautiful cow legs.
Imagine. Angalia tu, angalia.
Haki asanteni.
Daktari, huyu for now acha kwanza kuwe huku tukifikiria mambo yake.
Ndio.
Yuze Ama before hata that, acha tuongee naye tusikie anasema vipi, si ndio? Mogombero, neno lako la mwisho kabla uweze kukua kuku.
Nilikuwa naomba mnisamehe.